Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Leo nimeamua nikusogeze huku kidogo tuone kitu gani ambacho Mange Kimambi bwana akaweza kukizungumza. Na hapa kitu ambacho Mange Kimambi amekifunguka ni kuhusiana na Majaliwa kuonekana bwana yuko ba, yuko klabu ana enjoy maisha. Watu wanasema kwamba Majaliwa kachachuka kweli kweli. Majaliwa sio yule ambaye watu walikuwa wanamuona kipindi kile anajieleza kwamba jamani, nilihangaika sana kuokoa watu na kama nisingekatazwa nisingezuiliwa, basi ningeweza kuokoa hata marubani wote wasingepoteza maisha kwa kuvunja kioo. Kitu ambacho watu wengine wanasema kwamba angevunja kioo maji angeingia ndani na nini, lakini ndio hivyo. Majaliwa anasema laiti kama nisingezuiliwa, kwa sababu kuna wakuu wengine ambao walimzuia watu ambao wanafanya kazi kwenye ndege na nini kwenye shirika hilo, na wakasema kwamba bwana, usibomoe kioo, kuna watu wanakuja hapo kutoa msaada. So Majaliwa akawa ameacha, lakini anasema laiti kama nisingezuiliwa ningeokoa watu wote waliokuwa kwenye ile ndege. So Majaliwa anaonekana ni shujaa, alionekana ni shujaa kipindi hicho na akawa amesifiwa sana, akapewa pesa nyingi sana, na inatakiwa mpaka sasa hivi aende pia akajifunze kozi ya zimamoto pamoja na uokoaji, kisha apangiwe kitengo nini cha kufanya. Sasa Majaliwa sasa hivi tunafahamu pesa ambazo kesha kusanya kutoka kwa watu mbalimbali, kina GSM, mabunge kule, lakini pia pesa ya waziri mkuu, wote hawa waliweza kumpatia pesa Majaliwa kama pongezi. Kwa hiyo ana kama milioni 20 na kitu hivi, unaona bwana, au milioni 20, unaona bwana. Sasa zile pesa Majaliwa inavyoonekana ni kwamba ameanza kuzitumia mdogo mdogo, na hapa bwana yupo anamwagilia moyo, unaona bwana, yuko anamwagilia moyo, na watu wanadai hapa sijui itakuwa ni Tabata kwa Warabata, itakuwa ni wapi hapa, kwa sababu Tabata pia inasifika kwa kuwa na viwanja vingi sana vya bata. Kwa hiyo hapa sasa anasema Mange Kimambi amekuja na kupost hiyo video na kusema kwamba Majaliwa jamani, naombeni tu apelekwe jeshini jamani. Majaliwa naombeni haraka apelekwe jeshini. Anasema mtu aliyekabidhiwa Majaliwa da atakuwa anaishi Tabata, maana anamtembeza kijana viwanja vyote vya starehe hadi muda wa kwenda jeshini ufike, atakuwa hana hata shilingi 50 huyu. Kwamba bwana Majaliwa anatembezwa kwenye viwanja vyote vya bata, anatembezwa kwenye viwanja vyote vya bata hapa mjini. Yoyote yoyote ni kura starehe. Unaona bwana, yoyote ni kura starehe. Sasa baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, naona hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema mpaka akifika huko jeshini yupo hoi, viwanja vyote vya Dar es Salaam anakuwa anavijua, kwa sababu kwamba akifika jeshini viungo vyote visharegea regea. Na watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema eti Majaliwa asipokuwa makini wanaweza akasema bwana, huyu jeshini hafai kwa sababu hana maadili. Unajua kama mtu labda umeshajulikana hivyo Tanzania na nini, alafu bado kuna mchongo mwingine unaosikilizia ambao ni mchongo wa kudumu kabisa maisha yako yote, inabidi tu sometime pia utulie ya ili mradi upoteze zile sifa sifa ambazo kidogo zitaleta kigugumizi kwa wale ambao wanaenda kukupatia wewe mafunzo. Wataona kama huyu kijana hana maadili, kwa sababu kwamba ana enjoy jamani, kuokoa waroho 24 sio mchezo mchezo. So mwacheni enjoy apoteze mawazo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema sasa na wewe bia 1500, hebu mwacheni bwana mwagilie moyo. Kwa sababu kwamba ningekuwa mimi Majaliwa ningetumia my presence, ningetumia my presence kupata pesa, kuingia klabu, kuniona mpaka utoe 3000. Haya bwana, kwamba Majaliwa laiti kama huyo ndo angekuwa Majaliwa, anasema kwamba angetumia uwepo wake kupata pia pesa. Anaingia club then kumuona manake mtu utoe 3000. Sasa umuone Majaliwa utoe 3000 ya kazi gani? Yeye ni star kusema atakuburudisha hamna.
Sasa kama Majaliwa ni wale mabisho wasiokuwa na matunzo, anatamanigi sana life fulani hivi, lakini hawanaga uwezo. Sasa Mwenyezi Mungu kamkunia nazi, ngoja atoke jeshini. Halo, wale masista du wakaishozi watamkoma. So hapa anasema kwamba Majaliwa ni wale mabisho wasiokuwa na matunzo, kutamanigi life fulani hivi, alafu kwa wakati huo nakuta aliwezi kwa anapokuja kupata bahati fulani, anasema kwamba wadada wa mjini atapita nao kweli kweli. Wale wadada wote ambao alikuwa anawatamani kwamba bwana, siku nikipata pesa huyo mdada nitatoka naye, maana yake atatoka nao sana, kwa sababu kwanza atakuwa na kazi yake ya kudumu ya kama askari zimamoto pamoja na uokoaji, lakini vile vile atakuwa na pesa mfukoni. Kwa hiyo maana yake msemo wake huyu kwamba bwana, wale wadada wakaishozi huko Bukoba watamkoma. Pia akaja akasema 3,000 habadilishi nguo, kwa sababu kwamba 50 kubwa 3,000 kwa sababu kwamba hapo bia ni 3,000 tu zinamtosha, kwa sababu kwamba nahisi ni mbinu za kumzoesha maisha ya juu kiasi aliyokuwa hajazoea, ili akishapelekwa jeshini akitoka asizuzuke na starehe na mambo mengine kama hayo. Huyu yupo training ya bata batani and it's well and good, maana ana kaulinzi fulani hivi ambako all his money is safe na hatumii pesa yake kwa sasa, so wacha pewe good time. Naona bwana. Kwa hiyo hapa anasema anapewa hivyo, ni training, ni moja kati ya training kwamba bwana, ili akitoka jeshini basi asija akazuzuka na wadada wa mjini, mwisho wa siku wakaishia kumpatia maisha mabovu. Yeah, sometimes pia yuko sahihi eh? Yeah, yupo sahihi. Japo mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba nye story yake ni ya mchongo huyo. Akaja akasema kwamba mademu wa chuo watamkoma. Aya bwana.